Dondosha sare, naam, sare daraja 1122 ja Malenga Michael Okiri. Sare za shule zikome, wanafunzi tusivae, tukae tu tusome, za nyumbani na tuvae, ni la ukweli tuseme, sare hizi wachukue, sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Bila sare ushirika, tutaonaje shuleni? Takosa kutambulika, tutembeapo mijini, wenye sare watacheka, tatuonyesha fitini. Sare za shule tasema, wanafunzi tuvaeni.
Njia nyingi ushirika wa shule taonyeshana, bila sare kujitwika, nyimbo za shule imbana, hata pale tutafika, mikono tutashikana, sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Mbayuwayu za kelele, pamoja tatuletela, tadharau pale pale, wakadhani mnaila, hapo mtaleta ndwele. Bila sare siyo sala, sare za shule tasema, wanafunzi tuvaeni.
Mahabusu twafanana, waliokuwa majelani na zingine za tumbana, twajiona mayunani, nguo hizi za fanana, ubunifu kukosani, sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Kufanana jambo jema, tukisoma mashuleni, marafiki kushikama, tabaka angamizani, ubaguzi inahama, na taifa umojani. Sare za shule tasema, wanafunzi tuvaeni.
Kulazimika kuvaa ni jambo baya yakini, sare japo twatambua, mbona lazima jamani? Sare leo twakataa, uamuzi twatakani, sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Na manjano gari zote, shule zote zimepaka, hata sisi kote kote, rangi sare yatupaka, ili shida kitupate, tutaweza tambulika. Sare za shule twasema, wanafunzi tuvaeni.
Mwanafunzi wa adabu, mbona shida jiletani? Bila sare si sababu kujiweka matatani, zinafanana za babu, hizo nguo mwasifuni. Sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Babu anazo busara, tajiriba za uzee, twavaa kimazingira, ili pia mtambue, sijevaa matambara, ugenini kitembea. Sare za shule twasema, wanafunzi tuvaeni.
Ugenini tukienda, tutachagula na nguo mazuri tunazopenda, kwani huko si makao. Tamashani tunapenda wanovalia kivyao. Sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Tamashani na tuone, kila timu sare yake, jukwani tuzione, waamuzi tambulike, sare japo zifanane, tofauti zimulike. Sare za shule twasema, wanafunzi tuvaeni.
Walochagua hakika hawakujua vijana, ala ni za miaka, laana zinafanana, zinatufanya kumaka, rangi zilikosekana. Sare za shule twapinga, haziongezi busara.
Laana taepukia, hata ziwe rangi gani, nguo ghali kununua, hapo mbwata tembeani, kwa miaka taishia, hata siku nunuani. Sare za shule twasema, wanafunzi tuvaeni.
Kila siku kununua, hilo nalo hatutaki, kweli hela tapotea, tukaweza tahamaki. Ni sare tasaidia, shika sare kikikiki. Hata sasa tunasema sare shule dumisheni.
Ni vema mmeamua, sare tuvae shuleni. Kwa wale wasiojua, ni ukweli tusemani, busara tunalijua, hata nyumbani vaeni. Sare za shule twasema, wanafunzi tuvaeni.
Japo ziwe tofauti, bila uoga tuvae, kwa hizo tujizatiti, taifa iendelee. Sare ziwe katikati, nadhifu na tuvalie. Sare za shule twasema, wanafunzi tuvaeni. Tumemaliza kusha.
Asante sana, asante sana. Ni wanafunzi wa St. Albert Sulanda Girls kutoka kaunti ya Migori wakituchangamsha hapo na ngonjera mahususi kabisa kuhusiana na sare za shule. Awali walikuwa wanapingana, lakini baadaye wakafikia mwafaka kwamba wamekubaliana kwamba sare za shule ni muhimu sana. Kwa hivyo hata vile vile wakatamka kwamba ni muhimu kuwa na basi zetu, mabasi yetu yawe na rangi ambayo tayari ishapitishwa, na ndio mada yetu hii leo kwamba mabasi yetu ni mabasi ya aina gani. Na ndipo sasa basi mtazamaji, ni fahari yangu kwamba sasa hivi tunajumuika naye Bwana Mwangi ambaye ni mmojawapo wa madereva katika shule zetu hapa nchini Kenya na anajumuika nasi katika sehemu hii ya pili. Ndugu Mwangi, karibu sana.
Asante sana.
Haya, jina lako kwa kamili ni nani?
Naitwa Washington Mwangi Bogo, driver wa Maryhill Girls High School in Thika.
Naam. Hii shule iko wapi umesema?
Iko 80 kilometers from the Thika Highway Junction to Mangu.
Aha.
Mangu.
Umesema inaitwa Mbeere Girls High School.
Mary Hill Girls. Mbele ya, yeah.
Mary Hill. Oh, ulikuwa unatamka oh, Mary Hill. Ah, Mary Hill shule ambayo naifahamu sana bwana.
Mary Hill Girls.
Ulikuwa unaitamka nilikuwa nashangaa ni shule gani?
Sure. Yeah, ndio hiyo.
Oh, Mary Hill High School.
Ndio hiyo. Yes.
Ah, Bwana Mwangi ni mwalimu ni dereva katika shule ya Mary Hill High School.
Ni dereva.
Sasa hivi bwana, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na sheria zinazoambatana na udereva katika shule zetu. Je, Bwana Mwangi, unafahamu baadhi ya sheria ambazo zipo katika kazi yako unapokuwa wewe dereva wa shule ya Mary Hill High School?
Zile sikupati sheria.
Sheria ambazo mnapewa, mnapaswa kufuata sheria gani mnapokuwa mnaendesha gari ndani umebeba wanafunzi na ni watoto wa watu?
Okay. Jambo la kwanza katika sheria zile tunafaa tufuate sana ni za kuendesha magari usiku.
Aha.
Kuenda safari refu, yani masafa marefu kama kutoka hapa mwenda Mombasa. Hiyo gari najua inachokesha mtu na inafaa two drivers.
Ndio.
Hiyo gari ikifika usiku, ukiwa unaenda peke yako, unalazimishwa na mwalimu twende. Unakutana na hizi magari sana sana trailer ni mingi sana joyo.
Usiku.
Unachomwa macho, unapotea njia.
Ndio.
Hiyo gari ikifanya accident, mwalimu haulizwi swali. Dereva ndio anajibu maswali yote. Na gari hiyo huwezi kuendesha hapo bila kuamriwa na mwalimu. Huwezi kutoka na huwezi kusimama bila mwalimu kukuambia. Kwa hivyo hiyo ni changamoto sana, na hiyo ndiyo challenge kubwa sana tutakuwa nayo barabara, tukiwa nayo barabarani. Kitu kitokea ni driver. Tukienda kupelekwa kotini ni driver. Ukiambia mwalimu ni usiku, wedi usiku, complaint inapelekwa mpaka principal. Umepuuza uamuzi wa mwalimu yule muko naye. Hapo tulikuwa tunataka sana tusaidiwe na tuambiwe masaa ya kufunga ni gani, either ni 6 or 10 PM.
Ndio.
Sababu tulikuwa tunaambiwa masaa gari siende usiku, mara tunaambiwa ni saa from saa 12 asubuhi to 10 PM. Hiyo ni kitu tunafaa tuambiwe zaidi. Kama ni 6 to 6. Sasa hivi umebeba gari ya shule, umeendesha gari ya shule, umebeba wanafunzi kama 67 kama hiyo gari yako vile inabeba.
Ehe.
Ujue umebeba mmeo mingi sana. Iki happen ifate kitu na ni usiku, mimi mwenyewe pia nakuwa mashakani. So hapo tukifaa tusaidiwe zaidi.
Mwalimu Kiri, umesikia dereva alivyozungumza vizuri kabisa kwamba kumbe walimu nyinyi ndiyo shida bana. Mnawalazimisha kwamba bwana wewe usisimame bwana, twende zetu bwana. Amechoka, anasema kwamba amechoka, lakini hamtaki kumsikiliza dereva. Weka mdomoni mikrofoni.
Labda nikichangia tu kidogo, sitaki kumpinga sana mwalimu huyu dereva mwenzangu Mr. Washington. Kuna wakati fulani ambao inabidi, lakini ningeweza tu kuwashauri walimu wenzangu kama kuna namna ya kuepuka, tuepukane nao. Kwa mfano sasa hapa tuko Nyeri na nataka kusafiri kwenda Maryhill, nadhani iko Nairobi, si ndio?
Tika tika.
Iko Thika.
Ah.
Ukitoka hapa utajipata kwenye jamu kabla ufike Thika, na labda ni saa 12 jioni. Wakati kama huo unaweza kuongea mfike dakika 30 hapo kando. Alafu vile vile kama mwalimu lazima uwaambie wanafunzi, na hii pia naomba wanafunzi ili wakipewa muda wa kupanda gari inapotoka wawepo wasikose, ili gari inapotoka msije ikafika wakati kwamba mnaona kuwa muda unaelekea na hamjafika mnapotaka kwenda, alafu mnaanza kuharakisha madereva. Unapomharakisha atagonga tu gari kadogo pale na shida imeanza. Ama mtajaribu kupita gari lingine hapo mgonge trela. Ambapo sasa kutakuwa na ajali, wanafunzi wameumia, madereva wako mashakani, principal naye barua anapata. Kwa hivyo walimu tujaribu kuepukana na mambo kama yale.
Aha. Bwana Mwangi, narudi kwako tena.
Mara ingine, siku ingine, ama wacha tuseme
Bwana Mwangi, naomba hiyo mikrofoni yako iwe mdomoni.
kuna wakati tukienda pahali kama hapa, unaambia mwalimu sasa nao imefika saa 11 na hatujui pahali tunapitia vile tutakuta.
Naam.
Na ile occasion tuko na imeisha kitu saa 8.
Naam.
Unaambia wanafunzi wacha tupatie 30 minutes Mujitarehe, mujitasilishe hapa halafu tuondoke. Pole sana kwa kuchanganyikiwa.
Una shida.
Sasa hiyo ni kitu ingine tena inatusumbua.
Ndio.
Ile saa ungeenda utafute pahali ya nafasi ya mzuri ya kufika shule, mwalimu anaambia watoto, hebu giani hapa, nimempatia 30 minutes. Ambayo hizo 30 minutes tungekuwa tumeenda tukaepuka pahali jamu iko. Wengine unakuambia huwezi kuwapeleka shule mpaka waingize supermarket.
Ehe.
Na masaa yazidi kuyoyoma.
Walimu wanataka kufanya shopping kidogo.
Masaa yazidi kuyoyoma. Wakiingia kwa gari hakuna kitu ingine, wanarara, hata mwalimu anarara.
Wanalala wote. Wamekuacha wewe mwenyewe sasa.
Hata mwalimu anarara.
Dereva amebaki peke yake.
Dereva unabaki peke yako.
Ndio.
Je, hiyo tunaweza saidika namna gani? Mwalimu sasa ajibu hiyo maswali.
Mwalimu, alafu ndugu Mwangi, swali zuri sana. Kwa hivyo swali jingine, unapokuwa umeenda labda mbali sana, alafu muda wa kulala umefika, hakuna mahali pa kulala hapo, safari lazima urudi, huwa mna mahali pa kulala na angalau kuna mnashughulika vipi nyinyi madereva?
Thank you very much.
Naam.
Dereva hataburiki.
Hatambuliki.
Tumeanza kusema twende hata tuende Kisumu.
Ndio.
Na mwalimu huyu anajikokota kwa barabara kwa barabara mpaka tunafika huko usiku. Mwalimu amepata pahali ya kulala. Dereva either ulale ndani ya basi ama wewe utafute ni wapi utapata nyumba.
Mungu wangu.
Ile allowance ulikuwa umepewa unajaribu kuisave, haitoshi.
Haitoshi.
Kama hapa vile tunafanyiwa, hata sitaki kutaja. Ni sisi wenyewe tunatafuta pahali ya kulala na unalipa bei kali.
Usitaje.
You know, this is a national festival.
Yeah.
Na inakuwa manyumba yote imejaa. Pahali utapata nyumba unalipishwa 100, 1300. Sasa kutoka hapo hilo ukipata nafuu ni 800. Hiyo pesa ni kidogo. Kama tukifika mapema, ungitafuta pahali hata kama ni 2 kilometers ahead from where you are, na upate nyumba rahisi. Mwalimu hataki hata upumzike asubuhi, anakuamsha even 5:30.
Amka.
Amuka kuja organize vile watoto wataingia kwa basi. Hapo dereva ni nakwambia hataburiki.
Na ndugu Mwangi, swali langu jingine ni kuhusiana na sheria sasa hivi, baada ya mambo mengi kuonekana kwamba ajali zinatokea hapa na pale usiku, sasa hivi sheria ni kuanzia saa 12 asubuhi alfajiri hadi saa 12 jioni. Sasa inapotokea kwamba imefika saa 12, mnapaswa kufanya nini?
Yes. Sasa ikifika saa 12 na tunakaribia pahali shule iko, hapo tunaongea hata na traffic, wale wako kwa road block wanatuambia si mnaenda hapa karibu 1 kilometer, sasa nyinyi endeni.
Aha.
Lakini ikifika saa 12, tuseme let's say from Thika to Embu, tukiwa Embu, tuambiwe tuweke gari kando. Tukishindwa kujitetea, mwalimu anaitwa ndani. Mwalimu akishindwa kujitetea, tunaambiwa weka gari kando pahali police station iko ama any nearest, hiyo ndio sheria imewekwa.
Hiyo ni sheria imewekwa. Gari wekwe kando, watu wapate watafute mahali pa kulala.
Yeah.
Na kama hakuna mahali pa kulala mtafanya nini sasa?
Yes.
Labda mko kichakani, mko katikati tu
Pala kwa basi.
Kichakani huwezi. Lakini wengine wanatutisha, ati mimi dereva ndio nitafungiwa na nitapelekwa kotini kesho.
Police station.
Wewe unajua tu maneno ya barabara vile iko. Unajikakamua ile kitu umesave unawapatia.
Madam, amezungumza kuhusiana na walimu kwamba walimu inaonekana ndio tatizo.
Naam.
Walimu kumbe ndio chanzo cha haya mambo yote.
Ningependa kusema ya kwamba ni vyema walimu wasome sheria vile ipasavyo. Tuko na policies tunapatiwa na serikali.
Yes.
Kila mwalimu anafaa kuwa anasoma hizi policies, anajua anafaa kuwa anafanya aje, ndio asije akapatia dereva pressure. Unapata kuna walimu labda hawajasoma hizi policies, ndio maana wanapatiana pressure. Unajua vizuri saa 12 unafaa kuwa inakupata kama gari ya shule ifai kuwa inatembea huo muda, lakini hujipangi mapema. Sasa saa 12 itakupata njiani, vile dereva amesema ya kwamba hiyo ndio wakati tutapatia wanafunzi ruhusa ya kwenda kutembea sijui dakika 30, lakini ufikirii mbele. So ningependa walimu wote wajishughulishe na kusoma sheria na wajipange mapema, kwa sababu dereva pia ni binadamu, pia anafaa muda wa kutulia, ndio mwili pia isichoke anapokuwa anaendesha. Pia tunafaa kuwa tunazungumza lugha moja na dereva.
Sio kwamba tunampatia dereva pressure, lakini sisi wenyewe ndio tunafanya makosa. Kama dereva amesema unampatia mwanafunzi, unajua vizuri saa 12 inafaa kuwa inakupata pahali, lakini upige hesabu yako vyema. Kama saizi kwenye tamasha utakuwa umemaliza labda saa 8.
Ndio.
Unafaa upige hesabu kwamba tukitoka kwenye tamasha saa fulani, saa 12 itanipata kama nimefika ama la. Hapo nitajipanga na wanafunzi wangu, kama nawapatia muda wa kujistarehe ama siwapatii muda, kwa sababu shida ikitokea itakuwa ni dereva na mwalimu.
Mwanafunzi, ningependa kurudi kwenu hapo. Mwalimu Lydia, kabidi kinasa sauti kwa mwalimu mwanafunzi yote hapa, ningependa kumuuliza swali. Swali langu ni kwamba mmemsikiliza kwa makini sana dereva akiongea hapa Bwana Mwangi. Umesikia nini akisema, amesema nini? Kama ulikuwa unasikiliza kweli kweli.
Nimesikia kuwa dereva amesema mara nyingi ni walimu wanawatisha, yani walimu hawafahamu kuwa madereva pia ni kama binadamu.
Naam.
Wanafaa kulala, wanafaa kukula, wanafaa kufanya kila kitu kama binadamu mwenye ako na uhai. Kwa hivyo si walimu pekee, labda
Ndio.
wanafunzi pia wanawaonyesha ile wanataka ngoma iwekwe, sijui walale, dereva yu peke yake pale. Kusema kweli hata mimi ningekuwa hapo peke yangu kwenye gari, ningelala tu.
Unalala. Ah, kia Mungu, si ndio?
Ningelala tu. Kama mimi ningekuwa dereva naegesha gari nalala, maanake kila mtu amelala. Sasa mimi nitafanya nini?
Safi kabisa, umeongea vizuri. Kwa hivyo wanafunzi, naomba umkabidhi mwingine kinasa sauti. Wewe mwenyewe mchango wako ukisikiliza kwa makini, maana tunazungumza kuhusiana na usalama wenu barabarani, sivyo? Maisha unapata siku moja tu, maisha ukiyapoteza umepoteza, huwezi kuyapata tena. Kwa hivyo swala hili ambalo tunazungumzia hapa ni swala ambalo ni nyeti sana. Msemo wa dadangu Zubeida Koome, swala nyeti. Swala nyeti hii sasa ningependa uniambie kwamba wewe ulipomsikia Bwana Mwangi akizungumza kuhusiana na kwamba hana mahali pa kulala, alale ndani ya gari anahangaika. Haya, mkienda nyinyi walimu wanaingia kwa supermarket, na shopping, yeye kwa gari anangoja, anaharakishwa. Ungependa kutoa ushauri gani kwa walimu wenu nyie?
Kwa majina naitwa Akinyi Movinta Owidi. Mimi ningependelea tuseme wakati tunapoenda kula, tuseme kwenye hoteli, tunafaa kuenda na dereva wetu juu ni mmoja wetu. Hatufai kumwacha huko nyuma, eti kazi yake ni kuendesha, si ajinunulie chakula chake. Saa shule, wakati tunaposafiri, shule inafaa iweke hadi pesa zenye dereva atatumia kununua chakula tunaposafiri.
Ndio.
Na tena mahali ambapo tunaendea pia madereva wanafaa wapewe mahali pa kulala. Hawafai kuachwa nje kama mbwa wanaochunga boma.
Kama mbwa. Mbwa anakanga nje, si ndio? Oh. Huku naomba nirudi huku nipate maoni yenu huku jamani. Hili swala ambalo tunazungumzia ni swala ambalo ni zito sana. Sheria zinatungwa. Hizi sheria, wewe mwanafunzi ungependa hizo sheria zishughulikie kipengele cha huyu dereva? Maanake tumekuwa tukizungumza tu kuhusiana na namna ambavyo mambo yafanywe. Hizi sheria kumbe hazijagusia dereva mwenyewe maslahi yake. Mwanafunzi.
Naam, naitwa Yvonne Mildred. Ningependa hizi sheria pia zihusishe madereva, kwa vile hawa madereva ndio wanaotuendesha ili tuweze kufika mahali ambapo tunafaa kufika. Wanafai kuwa wanapewa pahala pa kulala, chakula na mahitaji mengine. Kama vile saa hii tuko katika tamasha za muziki, wanafunzi wanapewa chakula na mahala pa kulala, ilhali pengine madereva hawana. Wanafai pia wao pia wapewe ili wanapotuendesha wawe na motisha ya kutufikisha salama.
Asante sana. Kwa hivyo jopo langu tukisikiliza swala hili, Bwana Michael, umesikia alivyotaja ndugu yetu. Maanake alichokisema amewakilisha madereva wengi sana, sio kwamba anajiongelea yeye kama yeye kivyake.
Hata wengine wamekaa pale, wameambiwa wakae hapo.
Mambo yanafanyika tu pote pote. Aongee kuhusu Maryhill, anaongea kuhusu shule nyinginezo tu hapa nchini. Kwa hivyo ungependa kutoa wito labda tuwe na kipengele cha kuzingatia maslahi ya madereva?
Mimi masuala mawili nitataja.
Ndio.
Swala la dereva hata mimi limenisumbua sana.
Mnaenda kwa shule alafu mnapata madereva ndio wanabaki na basi. Sasa naweza kusema hivi. Kutakapokuweko na tamasha, iwe ya muziki, iwe aina yote, watumie shule ambayo kuna, tuseme kuna vyumba. Madereva wanaweza wakapewa darasa moja. Sasa unapata madereva wameleta wasichana katika shule ya wasichana. Alafu wanaambiwa nyinyi madereva wekeni basi pale, alafu mjipange. Na kiume cha kiume katika ile shule wasichana ni muhimu vile vile. Kwa hivyo ningependekeza, na nafikiria kuna, nadhani kwa wananisikiza washikadau, madereva wachaguliwe hata kama ni darasa, wapewe na mattress pale walale, watayarishiwe pale pa kulala, kwa sababu hawa ndio maisha ya wanafunzi.
Naam. Ndio.
Hakuna namna ambavyo dereva atalala kwa ile baridi ya Nyeri hadi asubuhi, alafu umwambie peleka watoto Nyeri na ni wiki mzima. Kama mimi niko na dereva wangu wiki mzima hapa akilala kwa basi, si siku atarudi atalala njiani tu, alafu wanafunzi watapoteza uhai. Kwa hivyo serikali isikilie jambo hili. Alafu kuna jambo lingine amelizungumzia ambalo ni muhimu sana. Wanafunzi wanapoenda safari za mbali, ambazo hatuwezi tukaepuka safari za mbali. Wanafunzi wa Mombasa wanaenda Kisumu, wa Kisumu wanaenda kuona Mount Kenya. Inawezekana serikali iandae shule fulani fulani. Kwa mfano Nairobi mwaka 2014 tulikuwa tumeambiwa mtakaposafiri kwenda Mombasa mtakuwa mkilala Uthiru kwa mfano. Serikali iangalie hili jambo ili isiwe tu wakati wa tamasha, lakini iwe wakati wowote ambapo kuna tukio lolote la wanafunzi. Ukienda Migori umetoka Mombasa, watu watenge shule fulani pale njiani. Shule zote za Mombasa zinapoenda Nyanza watakuwa wakilala pale fulani. Zile shule zipewe vifaa, zipewe angalau hata kama ni bweni moja, wanafunzi watakuwa wakilala pale.
Ya kupokea wageni.
Kwa sababu hilo ni shida. Mwanafunzi ametoka Meru anataka kuja Nairobi ama anataka kuenda Nakuru, giza litawapata njiani.
Ndio.
Sheria ni 6 to 6.
Naam.
Mwalimu itabidi ameharakisha dereva 6 to 6 lazima tufike. Saa hizo kuna jam, magari yanadhibiti mwendo, magari haya zingine ziko kwa mlima zinaenda 30 kilometers per hour. Sasa unamharakisha dereva, alafu ikafika bado giza inaingia. Wawe na shule ambao wametenga.
Asante sana Mwalimu Michael Okiri.
Sawa, asante sana.
Tunaelekea ukingoni, kwa hivyo labda sekunde kumi kumi, kumi tu kwako.
Naam.
Naam.
Bwana Frank, ningependa kuzungumzia wanafunzi wote wa Kenya pia. Hao pia wanachangia magari kuchelewa njiani.
Ndio.
Ningependa kuwazungumzia kwamba tukisikizana, kama sasa tuko kwenye tamasha, muda ukifika wenye wanafaa kuwa wanapanda gari wapande gari. Mara mingi unapata kwamba walimu tunakuwa na shida ya kutafuta wanafunzi, wanapotea.
Wanapotea.
Wanapotea, hawataki kupanda basi. Kisha shida ikishakuwa huko mbele, hawa watakuwa kwenye shida ni dereva na mwalimu.
Na mwalimu.
Sasa ningependa kuzungumzia wanafunzi wote Kenya pia watusaidie kuzingatia sheria. Wakiambiwa wafanye hii, wafanye hiyo. Tukiamua tunatoka, kila mtu akue pale hatoke.
Asante. Bwana Mwangi, tupe maoni yako ya mwisho alafu tufunge kipindi.
Yes, asante sana. Ningetaka tena tupatiwe sheria ama tupatiwe kiwango ya magari kuwa usiku barabarani, either ni saa 4 ya usiku ama ni saa 12 jioni, sababu hapa kuna confusion juu ya walimu pia principals and serikali barabarani. Ukifika hapo unakuta road block na at 6 inaelekea unastopiwa. Ukiwa unaambiwa tena ni 6 by ni 10 PM ndio unafaa ustopiwe. Sasa tunataka tuambiwe ni nini?
Weka microphone vizuri.
Tunataka tuambiwe ni kitu gani inaweza ni tunafanya nini ndio tuepukane na hii mashida.
Lakini ni sheria ni 6 to 6. Hiyo inaeleweka kabisa.
Easily ni 6 to 6. Ukiambia mwalimu ni 6 to 6 anakuambia hapana ni 10.
You can extend kidogo.
Iwekwe kwa gazeti na ijulikane ni hiyo ni hiyo saa.
Hii sheria ipo tu.
So mimi ndio ninaangamia kwanza. Juu ile kitu niko nayo ndio nawapatia ndio ni wachane nayo.
Asante sana mtazamaji, kuna mkanganyiko hapa, manake sheria hii inasemekana ni 6 to 6, lakini inaonekana kwamba baadhi ya walimu pia wanatunga yao. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Amina Mohamed, ikiwa unapata kipindi cha Dau la Elimu sasa hivi, ina maana kwamba inabidi ufafanue na usisitize mambo mengi tu, manake uhai wa wanafunzi wetu ni muhimu sana barabarani, na tumesikia maslahi ya madereva pia lazima shule hizi zijitahidi zizingatie kwamba maslahi ya madereva hawa inafanywa namna gani. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha leo ambapo tumekuwa na mada kuhusiana na mabasi yetu na sheria zao. Kipindi kimerekodiwa katika tamasha za muziki za kitaifa katika kituo kikuu cha Dedan Kimathi. Msimamizi wa kipindi Sara Mwangi, mwelekezi wangu amekuwa ni Jared Ontobo, wapiga picha Bwana Maganda, Bwana Boboni Maganda, Bwana Kibet na Bwana Nyongesa. Madereva wetu wamekuwa ni Eunice pamoja na Philip Orua, bila kumsahau ndugu Chris Theuri. Wana sauti wetu wamekuwa ni Bwana Jonas Mwenda na kadhalika. Wao wote ambao wameshirikiana nasi kuhakikisha kwamba mafundi wa mitambo wamesema kwamba leo hii lazima Dau la Elimu iwafikie vizuri kabisa moja kwa moja kutoka katika taasisi hii ambayo imekuwa ni mwenyeji wetu katika tamasha hizi za kitaifa. Jina langu ni Frank Otieno. Jumamosi ijayo pia ni siku, hadi wakati huo basi, kwaheri.